Ba mdogo, mi najua nimefanya kosa kubwa sana, lakini mi nilifanya vile kwa ajili ya kumwokoa tu mdogo wangu na kuiokoa ndoa yake. Mi nachoomba ba mdogo, usimwambie mtu wowote, maanake ninaweza nikawa hatiani. Alafu kibaya mno zaidi, itakuwa aibu hapa kijijini kote likijulikana hilo, nitakuwa kwenye hali gani? Nakuomba ba mdogo, usimwambie mtu wowote, na wala hata usimwambie mume wa Jeni.
Nisikilize Feti. Unajua kitu ambacho kinaniuma mimi? Kitu kinachoniuma mimi, wewe kujifanya hujui wakati unajua kwamba wewe ndio ulohusika na kifo cha marehemu mdogo wako. Hicho ndio kitu kilichokuwa kinaniuma mimi. Sijui unanielewa? Sasa mimi nimechafuka sana kwenye familia. Nimechafuka kijiji kizima hichi, nikionekana kwamba mimi ni muuaji. Sasa mimi nitakusamehe kwa sharti moja.
Ba mdogo, sharti gani?
Ninachohitaji mimi, tuite familia, wana ndugu ambao wale wana ndugu wa damu. Sijui unanielewa? Kwenye hicho kikao mume wa marehemu Jeni hatakiwi kuwepo pale. Wewe sasa ukiri kwa kinywa chako, uwaambie wale wana ndugu kwamba wewe ndio ulohusika na kifo cha marehemu mdogo wako.
Ba mdogo,
Tena kwa kumpa dawa ili akatoa ujauzito, ujauzito ambao umesababishia kifo chake. Hapo mimi nitakusamehe. Huo ni uamuzi wako wa kusuka au kunyoa.
Makeka hili tatizo wanipatia mimi, shangazi Mwatano. Hili tatizo wanipatia mimi, Fatuma wa kuamua kuniumiza mimi.
Kama ulikuwa unadhani kuna kificho, basi kuanzia sasa hakuna kificho tena. Leo nimeona nikwambie ukweli. Hivi wewe haya mambo unayofanya yote huoni aibu? Huoni aibu ukiwa wewe ni mke wa mtu, tena umeolewa kwa ndoa? Jeni, unamdhalilisha kaka yangu. Tena najua mpaka sasa hivi hapa ninaelewa kila kitu, wewe una ujauzito.
Sikia wewe mama, nakuheshimu sana, alafu heshima yangu isikupe uhuru wa kuongea chochote na mimi, sawa?
Jeni, unajitanua. Na kuona unajitanua Jeni. Unajikuta wewe nani? Na kuuliza unajikuta wewe nani? Mbona nyinyi familia yenu haina akili hata kidogo? Kwa nini hamjitambui? Mambo unayoyafanya yote mimi naenda kumuelezea dada yako. Najua kwamba yeye ndo kama mama yako. Atakuweka chini na kukueleza mambo unayoyafanya ili uyaache, ili muishi vizuri na kaka yangu. Akujengee ndoa yako, lakini hakuna. Na yeye ananijibu mimi anavyojisikia. Kumbe nyinyi wote tabia zenu zinafanana, si ndio?
Naona umeshakaa na waambia wenzio huko nje, si ndio eh?
Niambie mbea gani?
Hao ambao unakawaga nao huko nje. Washakupa habari zangu, si ndio?
Mimi nakufuatilia mwanzo mwisho. Kila hatua unayokanyaga mimi nakufuatilia. Kwa nini mnamfanya kaka yangu kama hana akili, kama jitambui? Kwa nini? Kwa nini nyinyi hamna huruma? Kwa nini? Kaka yangu anakupenda, wewe kwa nini unamfanyia hivyo? Sikiliza. Usinichongee mdomo. Sikiliza, nakwambia kweli leo. Nimeamua nikuweke wazi. Wewe unijui mimi. Hutujui sisi ni familia tumetoka wapi. Hutujui. Unatuchukulia tu kijuujuu. Hutujui. Sasa nakwambia hivi. Kama jua huwa inatoka magharibi kwenda mashariki, tutaona. Haya mambo yako yataendelea na utafanikiwa. Lakini kama jua linatoka mashariki kwenda magharibi, tutaona. Nitakacho kuja kukufanyia, ndugu zako watalia na kusaga meno. Nitakuonyesha mbwa wewe. Unijui?
Mtoto wachawi.
Wewe mume wangu au?
Hapana, haiwezekani hata kidogo. Inawezekana vipi mtu mmoja alete mtafaruku kwenye familia yetu? Siwezi nikakubaliana na hili. Natoa miguu yangu hapa leo hii namfuata wewe Feti huko.
Usifanye hivyo mdogo wangu. Mimi nimekueleza ili ujue nini chanzo cha kifo cha shemeji yako Jeni, na sio kufanya wewe eti uende kwa Feti ukafanye vurugu. Mdogo wangu, acha kabisa, usifanye hivyo.
Sawa dada, lakini nachojiuliza mimi, inawezekana vipi marehemu shemeji kuwa na mahusiano na yule mzee Sembuli hali ya kuwa yeye ni mke wa mtu eh?
Kwani wewe unajua chanzo cha mabombi yote ya kaka yako Sanze na shemeji yako?
Ndiyo, si tatizo la uzazi, lakini nachojiuliza, inawezekana vipi marehemu shemeji kutembea na mzee Sembuli na kisha kumbebea ujauzito hali ya kuwa yeye alikuwa na tatizo la kuto kubeba ujauzito?
Ni historia ndefu sana mdogo wangu. Kaka yako Sanze yeye ndo alikuwa na tatizo kubwa la uzazi, na hili tatizo lilimwanza toka akiwa mdogo kabisa. Pale alipo hajui chochote, na ndio maana siku zote alikuwa akimlaumu sana mke wake Jeni, kwa nini habebi ujauzito, yeye ndio mwenye matatizo ya uzazi na nini na kila kitu, lakini yeye mwenyewe alikuwa hajui, na mimi sijawahi kumwambia, na ndio maana mimi nilikuwa najitahidi sana kutetea ile ndoa yake isivunjike. Nimejitahidi mno, lakini haikuwa hivyo.
Da, kiukweli dada, leo umeniambia maneno mazito sana. Basi sawa, mimi nimekuelewa dada.
Sanze, kiza kinene kimetanda mbele yake, machungu na maumivu yakitawala moyoni mwake, akimlaumu dada yake, wapi amempeleka.
Shida gani?
Imekuwa siku tuongee, sisi ni watu wazima. Lile uliliona kule nataka liishie kule, na pindi likizagaa mtaani basi ujue ama zako ama zangu. Mimi nimekuja kwa amani tu, lakini ukitaka shari pia shari naiweza, lakini ujumbe ndio huo, kile ulichokiona kule sitaki ukiseme kwa mtu yeyote.
Hivi Sembuli unajitambua?
Hiki kisu ambayo mimi nimelikuta hapa kijijini. Mpuzi wako wewe, hii balaa kuingilia kaonekana mimi ndo nilikuwa na nyama, kumbe mshenzi mmoja. Vipi unafanyaje hii?
Shangazi, najua kifo changu kimeleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye familia yetu, Lakini huku nilipo ninateseka sana shangazi yangu, na yote haya ndugu Makika ndo amesababisha. Abdul Makika ni mtu mbaya sana shangazi.
Kile ni kielele chako. Kwani walimu wenzako wangapi wametulia? Wanakijiji wangapi wametulia? Lakini wewe kila siku kiguna njia, mara nyumbani kwangu, mara huku, mara huku. Mwenyewe nilikuwa nafuatilia ishu zangu kimya kimya. Kwa hiyo wewe ndio umeingia kwa kielele chako, kwa hiyo upasi kujijutia. Kila mtu abebe msalaba wake.
Vipi kuhusu swala? Vipi skendo ambayo ipo hapa kijijini? Eti mimi nitembee
Tena katika wanafunzi, kitu ambacho kijui, katika wanafunzi ambao nawaandaa waje kuwa vizuri kwenye nchi ni binti yako wewe Zuu. Sema wewe huko
Hilo utalibeba mwenyewe la kwako, lakini tambua siku zote anayefuata nyayo za fisi mbele anaenda kuliwa na simba. Sasa.
unanitishia maisha wewe. Mimi nina watu huko mjini, wewe ulipo, si mmoja tu anafika hapa. Kuna wanafunzi huko mjini nimewafundisha, yeye haoni hatari kutolea puani akiwa darasani. Yeye kwake kawaida anatolea tu puani akiwa darasani. Hao wako si mmoja kafika, wanapenda ugomvi kuliko kula.
Naomba kuwa naye makini.
Kifo si cha
Jeni mwanangu,
kawaida, ni mipango ya jirani yako.
Jeni.
Chuki, wivu,